إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، watukufu Waislamu, watazamaji wetu mnaotufuata katika kipindi chetu hiki cha Al-Ilmu Nafi' kinachofuatilizwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika, karibuni tena katika barnamiji yetu ya somo la Mustalahul Hadith. Kitabu ambacho tunatumia ni kitabu cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Katika somo letu tulilopita, kama tunavyojua, tunaenda na mtiririko wa kitabu, na mada iliyopita tulikuwa tunazungumzia aqsamul akhbar bi'tibari rutuba alhadith, aqsamul ahad, aqsam ahad bi'tibar rutuba, vigawanyo vya ahad ambapo ni mashhur, aziz na gharib. Na katika vigawanyo hivi tunachoangalia sasa ni rutbatul hadith. Arrutba bimaana almaqbul, hadithi ambazo zinakubaliwa, wal mardud. Na tukasema katika maqbul tunapata hadithi sahihu lidhati wa sahihu lighairi, hasan lidhatihi wa hasan lighairi. Hivi ndivyo vigawanyo vya hadithi maqbul. Na almardud ni hadithi dhaif. Kwa hivyo tunaangalia rutuba, daraja ya hadithi. Katika hadithi hizi mashhur, aziz na gharib, tunaangalia daraja zake za kukubaliwa ama kutokubaliwa. Zinazokubaliwa ziko daraja nne ama aina nne ambazo tumezionyesha hapa ni sahihi lidhatihi wa sahihi lighairihi wa hasanu lidhatihi wa hasanu lighairihi wal mardudu adhaif. Katika viganyo vyetu hivyo, juzi tukazungumzia hadith sahihu lidhatihi, tukasema as-sahihu lidhatihi kama qala Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen wa ulama'un akhar huwa ma rawahu adlun tamun dhabt bisanad muttasil wa salima min ash-shududhi wal illati al-qadiha. Hii ndio tuliyosema maana yake sahihu lidhatihi ni ile iliyopokewa na rawi ambaye ni muadilifu. Tukaelezea ma maana al-adala kwa jinsi Allah alivyotuwezesha. Tamun dhabt, iwe udhibiti uko makinifu umetimia. Tukielezea tamun dhabt ni nini? Ni sanad muttasil, sanadi iliyoshikana. Tukaelezea wasalima min ashudhudh, na isalimike hadithi na shadh, upweke. Tukaelezea shadh ni nini, wal illatu alqadiha, na ile ambayo inaharibu hadithi. Na hizi kwa mukhtasari tutaelezea, tukaelezea jinsi ambavyo inakuwa. Leo tutaongezea katika ambazo tukasema mambo haya matano tuliyozungumza, marawahu adlun, ndiyo shurut mpaka kufikia mwisho wa taarifu, ndiyo shurut za hadith sahihu lidhatihi, sharti za hadithi ambayo ni sahihi. Kwa maana hadithi ili iwe sahihi lazima itimize masharti matano kama ambayo tumeyataja. Kwa hivyo likipungua moja, idha ikhtalla wahid min hadhihi shurut, ikipungua sharti moja katika haya masharti matano, la yakunu hadithan Sahiha, haiwezi kuwa hadithi sahih, bali itakuwa ni mardud, ni dhaifu. Kwa hivyo tunaendelea na darsa yetu ya leo inshallah. Sharti la mwanzo ambalo tulizungumzia al-adala, tukasema uadilifu ni nini? Ma maana al-adala? Istiqamatu ad-din wal murua, yani mtu rawi lazima awe na istiqama ya dini, na tukasema istiqamatu din ni kwamba la yartakibu al-kabair, bimaana awe anatekeleza wajibati, anajiepusha na mambo yaliyoharamisha Allah, wala yadumu fi saghair. Wal murua bimaana afanye mambo ambayo yahmiduhu nnas, watu watamsifu, tabia mzuri. Na tukaeleza masharti ya adala ni vipi, anakuwa vipi, musliman, mukallafan, laysa kadhab na mengineyo. Sasa swala jingine linakuja hapa, kaifa tu'rafu al-adala, vipi utajulikana uadilifu wa rawi kwamba huyu ni mwadilifu, pamoja na kwamba ameelezwa yuko hivi yuko hivi, lakini hizi ni kwa wale maulama waliokuwa wakati wao, lakini sisi tutamjua vipi? Tukizungumzia Yahya ibn Mu'in, hatuwezi tukamuona sasa hivi Yahya ibn Mu'in kwamba tukamjua kwamba yuko hivi, tabia zake ziko hivi, tabia zake ziko hivi, ama al-Bukhari ama Tirmidhi ama wengine ama al-A'mash. Sasa vipi kwa sisi ambao tuko sasa hivi tutamjua? Kaifa tu'rafu al-adalatu, vipi uadilifu wake tutaujua? Tutaujua uadilifu bi amrain, tutaujua uadilifu wa rawi kwa mambo mawili. Kwanza al-ilmu, kama Sheikh ametueleza hapa katika ukurasa 19 ukifungua wa 17, jambo la mwanzo amezungumza Sheikh, vipi utaujua uadilifu wa rawi. Akasema waturafu adalatu rawi bistifadha, utajulikana uadilifu wa rawi bilistifadha. Rawi atajulikana uadilifu wake. Sisi tukisoma vitabu sasa hivi bilistifadha, bimaana ashuhura, umaarufu wake, umashuhuri wake, hapo tutamjua. Ndio Sheikh akasema kal aimmatul mashhurin, kama vile maimamu ambao ni mashuhuri. Akapiga mfano akasema kama Imam Malik, Imam Ahmad wal Bukhari wa ghairuhum. Sasa ule umashuhuri wao ulivyokuwa unajulikana, kwa hivyo sisi tutajua kwamba hadha imam fa huwa al-adil, kwamba huyu yuko adilifu. Kwa hivyo jambo la mwanzo ili tumjue uadilifu wa rawi ni istifadha, umashuhuri wake ulivyo, fa huwa imam athiqa mutqin, zile sifa ambazo yuko nazo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tutamjua kwamba an yunas rawi. Ukiangalia kitabu chako tena hapo utaona shekhe jambo la pili amelisema, wa yu'rafu wa bin-nass 'alayha mimman yu'tabar qawluhu, wa an yunas rawi mimman yu'tabaru qawluhu fi dhalik. Kwa kuzungumzwa yule rawi, tutajua uadilifu wa rawi kwa kuzungumzwa na yule ambaye anazingatiwa kauli yake, kwa imamu ambaye ni mkubwa anaaminiwa katika fani hiyo, akamzungumza kwamba hadha thiqa, hadha adlun. Kama Imam Bukhari amtaje mwanachuoni wa hadithi kwamba huyu thiqa, huyu ni mwadilifu, huyu ana sifa hivi, ama Imam Malik ama Imam Ahmad ama Imam Shafi na wengineo, ama Imam Yahya ibn Mu'in, wakamtaja mtu katika wapokezi wa hadithi kwamba huyu adlun, adilun, ni Mwadilifu. Hizi ndizo sababu ambazo tunaojua uadilifu. Sifa ya pili ambayo ni tamamu dhabt. Tamamu dhabt ambayo tulizungumzia, tamamu dhabt tukasema nayo iko aina mbili, bisadri wa kitab. Sadr wa kitab, kuhifadhi katika kifua ama katika kitabu chake muhadith ambacho anaandikia. Sasa pia naye utamjua vipi? Kaifa yu'raf tamam adhabt, vipi atajulikana kwamba huyu yuko vizuri katika kuhifadhi ama kudhibiti hadithi, ama iwe sadr fi sadri ama fi kitabi, utajulikana ule udhibiti wake vipi? Shekhe Muhammad bin Saleh pia ameelezea kama akasema, wa yu'rafu dhabt rawi, utajulikana ule udhibitifu wa rawi namna gani anavyodhibiti, bi amrain, pia kwa mambo mawili, bimuwafaqatihi thiqat walhuffadh. Bimuwafaqatihi thiqat walhuffadh, kwanza afikiane yale anayozungumza, ile sanadi aliyoitoa na hadithi anayozungumza afikiane na thiqat, wale ambao ni waaminifu wengi. Yale anayosema ikionekana kwa thika mwingine pia iwe ni kama yale. Walhuffadh, na mahuffadh. Haya ni mambo maalum tutakuja zungumzia tukifika athiqat unakuwa vipi. Kama tumesema thiqat anajulikana kwa sifa mbili, aladala wa dhabt rawi walhuffadh. Kwa hivyo ikiwa maneno yake yatafikiana ama habari aliyoleta watafikiana na athiqat walhuffadh, inajulikana utimifu wa nini? Adhabt, tamamu dhabt inajulikana. Jambo la pili, an yunassa rawi mimman yu'tabaru qawluhu, ni kama hii hapa, an yunassa arrawi mimman yu'tabaru qawluhu fi dhalik, azungumziwe, asimuliwe yule rawi kutoka na wale ambao wanazingatiwa kauli yao, maneno yao yanachukuliwa maimamu wakubwa kwamba huyu mtu ni tamamu dhabt. Kwa hivyo huyu tutamjua. Kwa hivyo haya yote utayapata kwa kuangalia vitabu vya Aljarhu wa Ta'dil. Ukiangalia wanachuoni wamekwambia hadha thiqa, mutqin, dhaif, saduq. Ni sifa ambazo tutakuja kuzungumzia, vipi rawi anakuwa thiqa, vipi anakuwa saduq, vipi anakuwa dhaif, vipi anakuwa mubham ama majhul binauaihi, majhul al-aini wa majhul al-hal. Tutafika inshallah. Kwa hivyo haya ni mambo mawili aliyotuonesha shekhe ambayo hujulikana udhibitifu uliokamilika wa rawi katika kuchukua hadithi ama kupatikana katika hadithi iliyo sahihi. Halafu tukaelezewa katika ittisali sanad. Ittisali sanad, vipi tutajua kwamba hii sanad imeshikana, hii sanad haikukatika, iko sawa sawa, kila mmoja alichukua kutoka kwa shekhe wake, ambapo tusema ittisali sanad imegawika sehemu mbili, haqiqi ama shekhe ametuwekea katika kitabu Al-Mubashara wa hukmi, shekhe amesema al-hukmu kwenye kitabu, na akatoa maelezo kwamba ni vipi al-mubashara ya kiuhakika. Akasema shekhe kwamba an yulaqiya man ruwiya anhu fayasma' minhu au yara wa yaqulu haddathani Au sami'tu au raaitu fulan wa nahawu, yani kwamba ni kumkuta yule aliyepokea kwake akamsikia tena kutoka kwake, akayasikia ama akamuona, na ikawa wakati anazungumza hadithi anatumia lafudhi kama hizi: hadathani, amenizungumzia mimi, au sami'tu, au nilimsikia, au raaitu fulan yaqulu kadha, au nimemwona fulani anasema maneno kadhaa. Hii inaitwa mubashara, maana moja kwa moja alikwenda kwa yule shekh mwenyewe. Ama alhukmu tulisema ni mambo mawili. Kwanza ni nini? Almuasara, kuwa wakati mmoja, halafu ikawa imkan mulaqat, ikawa yawezekana kwamba alifanya nini, walikutana, lakini kukutana wenyewe si kama walivyokutana katika nini, almubashar, pengine mara moja, yani si kwa wingi sana, na ikawa katika lafudhi zake hakutumia neno hadathani au sami'tu au akhbartu au qara'tu, namna hiyo, akatumia kwamba qala fulan, alisema fulan, an fulan, kutoka kwa nani, fulan, au faala fulan. Akitumia kama hizi inaitwa ittisal sanad hukmi au alhukm. Na hapa hii mara nyingi ndio alikuwa anaitumia Imamu Bukhari, na hii alikuwa yeye haikubali, Imam Muslim ndiye pia alikuwa anaitumia, na ndio ikawa kitabu cha Imam Bukhari ni hujja zaidi kuliko kitabu cha Imam Muslim, na kiko juu zaidi daraja yake kuliko kitabu cha Imam Muslim. Kwa sababu gani? Ile mubashara, yeye hachukui hadithi mpaka iwe shekhe amekwenda kwake moja kwa moja, lakini Imam Muslim hata akikutana mara moja ile habari akipata na tosha kwake yeye. Na hapa anachuoni wakakhtalifiana vipi, je, inatosha kwamba habari al-imkan al-hasil imekubaliwa kama vitabu vinavyotuonyesha kwamba hadithi ikipatikana katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim hizo hazina shaka. Lakini ni ipi inatangulizwa? Inatangulizwa ikikutikana hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim, kwanza inatangulizwa ile kwenye Imam Bukhari, ingawa kuna baadhi ya hadithi kwenye Imam Bukhari haziko na nguvu kuliko zile ambazo ziko kwenye Imam Muslim, pia inatokezeana. Lakini ni ipi inatangulizwa? Kinatangulizwa kitabu cha Imam Bukhari. Sasa vipi tutaijua kwamba hii sanadi imeshikana? Hizi ni sifa tayari tushajua wao maimamu walichukua namna hiyo, walichukua hadithi mubasharan au hukmi. Lakini sisi tunaosoma sasa hivi tutajua vipi kama hii sanad kad ittasala, imeshikana? Fadilatu Sheikh anatueleza hapa, anasema katika ukurasa wa 18 kwamba wayurafu adamu ittisali sanad bi amrain, kwamba itajulikana haikuunganika sanad kwa mambo pia mangapi? Mawili. Tutajua sanad haikuunganishika kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni lipi? Jambo la kwanza Sheikh akasema al-ilmu bi anna al-marwiya anhu, al-ilmu bi anna al-marwiya anhu, kujulikana kwanza, kuwa na ilmu iliyo safi kwamba yule iliyopokewa kwake yeye, kujulikana kwamba kule ilikopokewa ile hadithi, yule ambaye alimpokea mata kabla an yablugh arrawi sinu tamayyiz, sinu tamyiz, sawa, kabla an yablugh arrawi sinu at-tamyiz au tamyiz. Tutajua hii sanada haikuunganishika kwa sababu gani? Kwa kujulikana kwamba kule ilikopokewa, rawi amepokea hadithi, mfano Khalid bin Duraik, mfano tu, alipokea kwa mama Aisha, Igundulikane kwamba huyu rawi Mama Aisha afe kabla huyu hajafikia miaka ya upambanuzi, ikawa tayari ashakuwa mukallaf au miaka ambayo tayari anafahamu kila kitu. Kwa hivyo hapa utajua hii hadithi ni munqati, kwa sababu mfano Mama Aisha anakufa, wewe umezaliwa una miaka 2, utaweza kufahamu nini kwake yeye? Halafu wewe useme an Aisha radhiyallahu anha. Kwa hivyo inakuwa hadithi hii tayari sio ittisali sanad, itakuwa ni munqati sanad, kwa sababu wakati anakufa miaka yako ilikuwa bado haijafika hadi tamyiz. Tuko pamoja? Kwa hivyo hapo ndipo tunajua, na ndio kaona hadithi nyingi kama hizi ni kitu ambacho kinahitaji wale wajuzi wa hadithi kujua, kwa sababu hadithi za kuwa kama ukiangalia ni muashara, ni wakati ambapo walikuwa ameshazaliwa, lakini ile wakati ambao amefikia sinu tamyiz bado hawezi kujua chochote. Kwa hivyo hadithi kama hiyo hapo ndio inakuwa si ittisal, bali inakuwa ni munqati na inakuwa ni dhaifu. Jambo la pili pia vile vile, ili tutajua vipi kwamba imeunganishika sanad, an yunaswa ahadul aimma, kama Sheikh alivyosema kwamba an yunasu rawi au ahadu aimma, ni kuzungumzia rawi au mmoja wa maimamu wa hadithi, ala annahu lam yattasil biman rawiya anhu, kwamba huyu mtu hadithi yake haikuunganishika na kule ambako amefanya nini, ameipokea. Au lam yasma, ama hakumsikia kabisa, au yara minhu, au kumuona ma hadatha bihi, yale ambayo amezungumzia. Mfano mzuri kama tulivyotoa katika alhadithi alladhi rawa Imam Abu Daud fi sunanihi, hadithi ambayo ameipokea Imam Abu Daud min hadithi min tariq Khalid bin Durayk an Aisha, kwamba Asma bint Abi Bakar radhiallahu anha dakhalat ala rasulillah au ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mama Asma aliingia kwa mtume akiwa na nguo ambazo ziko nyepesi, akamwambia almar'atu idha balaghat almahidha lam tuslah an yura illa hadha wa hadha, kwamba mwanamke akishafikia baligh haistahiki kwake kuonekana isipokuwa sehemu hii na hii. Mtume akaonyesha uso na nini, viganja. Faqala Abu Daud hadha hadith mursal, hadithi hii ni mursal, na mursal tutakuja elezea, lakini mursal maana yake ni vipi? Ni kwamba ameizungumzia, ukiona unaona kwamba hadithi si mursal kwa sababu Khalid bin Durayk an Aisha, lakini mursal iliyojificha, almursal alkhafi, iliyojificha ambayo huwezi kuijua, kwa sababu ile hadithi ni mursal ilikuwa Khalid bin Durayk moja kwa moja, kwa vile ni tabi aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni mursal dhahir, kwamba hapo sahaba amezungumzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ilikuwa ni mursal, ni dhaif. Ikhtalafa alulama katika mambo kama katika hadithi mursal, lakini almutaakhirin almuhaddithin hadithi zote ambazo ni mursal wanafanya nini? Wanazidhoofisha, na tutakuja fika na wengine. Imamu Shafi akakubali walakin bishurut, na wengine wanazikubali. Ziko kauli tatu mpaka nne juu ya hadithi mursal, lakini hii ni mursal iliyojificha. Ukiangalia Khalid bin Durayk utaona amepokea kwa mama Aisha, lakini Abu Daud aliyepokea hadithi hii asema hadha hadithu mursal lianna Khalid bin Durayk lam yadrik Aisha, kwa sababu huyu hajafanya nini? Hajamkuta, hajawahi kumuona. Kwa hivyo utakuta hapa tu imekosekana na imezungumziwa kwamba hii hadithi haikufanya nini? Haikuunganishika sanadi yake. Nafikiria mpaka hapo tuko pamoja inshallah. Sifa nyingine ambazo ni shadh na illatul qadiha, hizi tumezizungumzia, hazihitaji sharhi sana. Kwa kujikumbusha tu, jambo lingine ambalo tulizungumza ni shadh. Kwa kumalizia, tulisema kwamba ni hadithi ambayo ni thiqa yukhalifu liman huwa awthaq minhu, ni thiqa ambaye anamkhalifu yule ambaye ni thiqa zaidi, muaminifu zaidi, yani ni muaminifu Ana sifa mbili, maana huwezi athiqa lazima awe na sifa mbili kama tulivyosema. Kwanza awe na al-adala, sifa hii, halafu tamamun. Akiona tamamu dhabt, huyu anachukuliwa ni thiqa. Lakini sifa hizi anazo, lakini sifa kama hizi zote imekuwa amemkhalifu yule man huwa awthaq min, ambaye ni thiqa zaidi, kwa sababu watu wanapitana daraja za uaminifu. Hata iman, kuna ambaye kila mmoja imani yake ni tofauti, wengine imani zao ziko juu, wengine ziko katikati, wengine ziko chini kabisa, kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Wengine na imani ambazo ni dhaifu ndani ya moyo tu. Kwa hivyo kama tunavyokubali katika madhhabi yetu au manhaji ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, wa thiqa ni hivyo hivyo, imani inazidi na kupanda. Kwa hivyo na thiqa, kuna ambaye ni thiqa na man huwa awthaq min. Kwa hivyo ndio utakuta huyu akimkhalifu au huyu thika mmoja amekhalifu mathika walio wengi, jamaa min athiqat amewakhalifu, hiyo hadithi inakuwa ni shadh. Na itajulikana vipi? Itajulikana, hii si rahisi kuijua kila ambaye ni mwenye kushughulikia fani ya hadithi, ila wale ambao wamezama katika fani ya hadithi kwa kutuambia kwamba hii hadithi ni nini? Ni shadh. Lakini bila hivyo, kwa mtu tu kuiangalia kirahisi huwezi kujua kwamba hii hadithi ni shadh. Na jingine tukazungumzia al-illatul qadiha. Illatul qadiha ni kama tulivyozionyesha, ni hadithi kuwa na ila ambayo zinafanya nini? Zinaharibu. Kuna ila ambazo haziwezi kuharibu kwa sababu hakuna ambaye amesalimika ambaye hakuna akawa hana makosa, lakini kuna ila ambazo ni mbaya. Mtu rawi amemuona mwenza, amepokea, ametimiza masharti yote, lakini ni kadhab, suul hifdhi, sawa, akawa na zile sifa kama alivyotuelezea Sheikh Muhammad. Hizi sifa zote zinakuwa ni sababu ya kuikoroga ile hadithi na hadithi ile inakuwa ni dhaifu. Kwa hivyo hapa leo tulichozungumziana, baada ya kujua shurti tano za hadithi sahih, kwamba haiwezi kupatikana hadithi sahih mpaka tupate shurti tano: adala, tamamu dhabt, bisanad muttasil, salima min ash-shudhudh wal illa alqadiha. Hizi zote tumezielezea vile zinakuwa. Sasa tulichokizungumzia leo ni vipi utajua uadilifu wa rawi, ni vipi utajua utimifu wa dhabt ya rawi, ni vipi utajua ittiswali sanad, vipi sanad imeunganishika. Kwa hivyo utajua kwa taratibu ambazo tumeelezwa na shekhe. Ukifungua katika ukurasa huu wa 16 utakuwa umeona utaratibu wote ambao utajua. Kwa hivyo usitosheke tu kama ni talibul ilmu kama sisi, ukisikia kama hivyo fuata vile vitabu ambavyo tumeelekezwa kwamba tujue vipi hadithi hii inakuwa vipi. Inshallah tukimaliza kitabu hii tukichukua chengine tutakuja ni vitabu gani utapata utamjua mwadilifu, ni vitabu gani utajua hadithi hasan lidhatihi, waloji eka special kwa sahih, waloji ka special kwa adhaif, almawdhu'at. Inshallah tutafika kidogo kidogo inshallah. Kwa hivyo kubwa ni kujua kile ambacho tumesoma leo ni shuruti tano za hadithi, lakini vipi tutazijua sharti hizo? Hicho ndicho tulichokisoma. Hadithi sahihi, sharti za hadithi sahihi lidhati, lakini vipi tutajua uadilifu wa rawi? Vipi tutajua ittiswali sanad, tamamu dhabt washudhudh wal illa? Tukasema hizi tatu ni mambo mawili mawili, lakini hizi mbili ambazo ni shudhudh wal illa, hizi ni mambo ambayo ni special kwa wale ambao walibobea katika fani ya hadithi mpaka wazame sana ndio wanamjua. Si kila mtu anaweza kujua fani kama hii ya kumjua hadithi ni shadh ama ni yenye illa ambayo imeharibika. Mpaka hapa inshallah tutafikia, tutaonana tena inshallah katika kikao ambacho kitafuatia inshallah. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.